Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI TV, natumai u mzima wa afya. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari mbalimbali ikiwemo UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati ya leo itakayosomwa kwako nami Thomas Thomas. Tulionayo leo hii ni pamoja na waumini wa dini ya Kikristo wameaswa kuandaa njia ya kwenda mbinguni kwa kutenda yaliyo mema. Na katika anga za michezo na burudani, timu ya wanafunzi wa sheria wanaoendelea ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa yaiburuza vibaya timu ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Waumini wa dini ya Kikristo ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa wamekumbushwa kuandaa njia iliyo bora kwa kutenda matendo mema katika kipindi hiki cha ujio wa Kristo. Kwa undani wa taarifa hii, tuungane na mwanahabari wetu Jackson Luena.
Wakati waumini wa dini ya Kikristo duniani pote wakisubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, waumini wa Chuo Kikuu cha Iringa wameaswa kutengeneza njia iliyo bora kwa kutenda yaliyo mema. Ameyasema hayo Padri Pius Mgeni katika ibada iliyofanyika siku ya Jumapili chuoni hapo.
Huyu anakuja kuzaliwa pangoni. Kwa hiyo itabidi tuliandae pango letu, na pango kubwa ambalo nazaliwa ni la moyo wetu. Tuliandae pango letu vizuri, tulisafishe. Kama lina vumbi basi limwagie mwagie maji. Yaani tujiandae. Na Yohana anatuambia Mbatizaji, tujiandae kwa kutubu, kwa kuungama madhambi yetu, kwa ili tumrudie Mwenyezi Mungu, kutubu, ubatizo wa toba.
UoI TV imeweza kufanya mazungumzo na baadhi ya waumini waliohudhuria kwenye ibada hiyo, nao wameweza kusema namna walivyopokea mafundisho hayo na kuweza kuwaasa wanafunzi wengine katika kutenda yaliyo mema.
Nyingi ziende kwa Faza, maana amejaribu kutukumbusha yale yote yanayotupasa katika kipindi hiki cha Majilio. Tunaona amezidi kutukumbusha kwamba katika ugeni wote ule lazima tufanye kwanza maandalizi. Ametolea mfano mzuri sana katika maisha yetu halisi kwamba kwa mfano kama rais anakuja sehemu, basi kuna maandalizi makubwa yanafanyika, kama ni barabara zinasafishwa ili tu apite kwa safi. Nasi ametuelekezea huko huko pia kwamba katika kipindi hiki cha kumsubiri Bwana Yesu na sisi tusafishe mioyo yetu.
Kwamba wajitokeze kwa wingi hata makanisani ili waweze kupata neno la Mungu ambalo kwa siku ya leo tumefundisha kwamba tujiandae katika toba, tutende matendo mema ili Bwana wetu Yesu Kristo akija atukute katika mikono salama.
Neno kuu la leo ni kujiandaa kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hapa ni KF Hall, sehemu ambayo ibada ya misa takatifu ya Jumapili ya pili ya Majilio imeweza kukamilika, ambapo padri wa leo ameweza kutuasa tukae tayari kumsubiri Bwana wetu Yesu Kristo kwa kufanya matendo mema. Na nikiripoti katika eneo hili ambalo ibada imeweza kumalizika, mimi ni Jackson Lwena wa UoI TV.
Chuo Kikuu Katoliki Ruaha mkoani Iringa kimefanya mahafali ya 15 ya kuaga wanafunzi wake waliohitimu mwaka wa masomo kwa ngazi mbalimbali ikiwemo astashahada, stashahada pamoja na shahada. Mwanahabari wetu Coleta Charles ana undani wa taarifa hii.
Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amewapongeza wahitimu pamoja na uongozi wa Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha kwa kazi kubwa walioifanya katika sherehe ya mahafali iliyofanyika siku ya Jumamosi tarehe 3 ya mwezi wa 12 2022.
Wapongeze kwa hatua ya kusimamia nguzo tatu za vyuo vikuu nchini ambazo ni kufundisha, kufanya utafiti pamoja na kutoa ushauri na huduma kwa jamii. Hawa wahitimu leo ni matunda ya kazi ya ufundishaji mzuri unaopelekea kustahili kutunukiwa shahada mtakazopewa leo. Napongeza pia jitihada zilizofanywa na wahadhiri wa chuo hiki katika utafiti na kufanya machapisho mbalimbali na majarida ndani ya nchi. Na mimi naamini pamoja na nyie wahitimu mnaofurahi leo, walimu wenu hawa wamekuwa na furaha kubwa kwa sababu wameongeza output kwenye taifa letu.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo hicho Padri Profesa Pius Mgeni amewataka wahitimu hao kutumia vyema maarifa waliovuna ili kukitangaza chuo hicho.
Tunategemea elimu walioipata katika chuo hiki itawasaidia kutatua changamoto zilizopo katika jamii. Tunatoa hongera nyingi sana na ni matumaini yetu kwamba wengi wao watarudi tena hapa chuoni kwa ajili ya masomo ya juu zaidi.
Ili kujiongezea ujuzi na weledi katika fani zao. Kama ilivyo kawaida, tunategemea wataendelea kuwa mabalozi wazuri wa chuo hiki popote watakapokuwa.
Walengwa katika mahafali hao walikuwa ni wahitimu ambao hapa wanaeleza matumaini yao baada ya kuhitimu.
Huko mtaani tunakoelekea, kwa nidhamu ambayo tumepokea katika chuo hiki cha Ruaha cha Kikatoliki, kwa kweli ni nidhamu kubwa sana. Kwa hiyo hii nidhamu tutaendelea kuidumisha huko makazini tutakakoenda na tuna
Na hapa ni katika chuo kikuu cha Ruaha Catholic University ambapo yametamatika mahafali ya 15 ya kuwaaga wahitimu 2021 na 2022. Nikiripoti kutoka chuo kikuu cha RUCU, Kweta Charles wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, na hayo ndio yaliyojiri ndani na nje ya Chuo Kikuu cha Iringa. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi, na tutakuwa naye Janet Mwakalobo. Tafadhali endelea kufuatilia UoI TV.
Wafanyabiashara wa soko la Ngome wameiomba serikali kuwaondolea wafanyabiashara walioko nje ya soko hilo na kuwaleta ndani ya soko. Wameyasema hayo mara baada ya UoI TV kufika katika soko hilo na kutoa malalamiko yao. Akizungumza na UoI TV, Emmanuel Kilawe, mfanyabiashara wa soko la Ngome, ametoa sababu za mwamko kuwa mdogo katika soko hilo na nini kifanyike ili kuwaleta wafanyabiashara hao katika soko hilo.
Changamoto ya hili soko ni kwamba miundombinu, kwamba maeneo lilivyojengwa liko mtaani. Pana mambo mengi ya kufanya. Aidha soko lihamishwe au labda serikali ifanye utaratibu mwingine kwamba labda baadhi ya masoko madogo madogo ambayo yako mitaani labda watumie nguvu fulani kuwaleta wale watu mahali hapa, waje mahali hapa. Aidha, maana siku zote biashara ili iweze kutoka lazima ikae kwenye mpishano wa watu. Maana mtu ananunua kitu kulingana alivyokiona. Mtu anaweza akapita akakiona kitu akatamani kununua, lakini sio hata kama alikuwa hana lengo la kuja kisha kiona ananunua. Lakini hili liko ndani ya mtaa kiasi kwamba hapiti, hakuna msongamano wa watu kupita.
Naye John Mwaruku, mmoja kati ya wateja ambaye amefuata mahitaji katika soko hili, naye ametoa sababu zinazowafanya wateja kuwa wachache katika soko hilo.
Ni jambo jema kabisa, kwa sababu wangetoka kule hapo pamechangamka, na pembezoni humu kisema pembezoni watoke vibanda wote kwa biashara ndogo ndogo wangechangamka. Sio soko hili hapa la ni samaki hapa. Samaki wao wanafika saa 12, saa 11 wanapita hapo usiku. Wanajaa sana. Sasa hizi hamna hata mtu, sasa saa 6 na kasoro. Hamna hata watu hapo. Wanajaa sana asubuhi wanajaa sana. Wakishafanya biashara zao, kushachukua samaki. Unajua mtu anatoka hadi Kigonzile anakuja kununua samaki hapa. Anakuja kufanya biashara. Kwa hiyo hata hapo kusema wewe nitoke nyumbani nikanunue samaki zilizokaangwa, hamna hapo. Unaweza kuuliza hata hamna hata mtu kwa biashara. Samaki hapa hamna. Kwa hiyo cha msingi hapa wangetoka wale wa Septemba sasa serikali iforce tu sasa wale watoke wote waje wapi wapi. Na vibanda vidogo vidogo vya pembezoni wajae hapa. Soko lingechangamka. Soko lingechangamka.
Hili ni soko la Ngome ambapo tumeona wafanyabiashara wakipitia changamoto mbalimbali zinazofanya biashara yao isiweze kuendelea. Nikiripoti kutoka hapa soko la Ngome, ni mimi Janet Benedicto wa UoI TV.
Asante Janet Mwakalobo kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua UoI TV tunaendelea kulonga kidigitali na wewe. Tupate tangazo fupi, tukirejea mwanamichezo wetu Jackson Luena atakuwa hapa kutujuza yaliyojiri viwanjani.
Kikosi cha timu ya wanasheria Continuous kimewachakaza kikosi cha wanasheria wa mwaka wa kwanza kwa mabao 4-2. Mchezo uliochezwa katika uwanja wa Kigonzile katika mwendelezo wa sherehe ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza hapa chuoni. Akizungumzia mchezo huo, kocha msaidizi wa timu ya wanasheria mwaka wa kwanza Saidi Hassan alikuwa na haya ya kusema.
Game ya leo baba hapa hamna nanilioni kidogo, mapungufu kidogo sana kwa wachezaji wangu kutokana nini? Bado hawajazoeana. Lakini naamini tukicheza mechi mbili tatu mbele tunapata muunganiko mzuri. Wewe mwenyewe nahisi umeona kitu kama hicho, umeprove hapa uwanjani. Hawa washikaji hawatuwezi. Yaani hawatuwezi. Sisi kivyo vyote vile hawatuwezi.
Kwa upande wake, kapteni wa timu ya wanasheria mwaka wa kwanza Danford Mpangala amesema ni sababu ipi imewafanya waweze kupoteza mchezo huo.
Asilimia nyingi ni wageni. Ndio. Hii ni game yetu ya kwanza. Kwa hiyo hatuna ule muunganiko. I mean kwamba hatuna chemistry kwa sababu wengi tumekuja kukutana hapa uwanjani, tumeulizana namba ngapi namba ngapi ndio tukacheza. Ila kwa mpira ambao tumeonyesha na imani kabisa kwamba hawatuwezi, ila basi tumepungufu wale madogo madogo kulingana na uzoefu wa kwetu.
Game ilikuwa ni nzuri na nashukuru Mungu tumetoka salama, haijawa mechi haijawa na changamoto zozote, ila za kimchezo zilijitokeza. Tunahakikisha hilo, nadhani next time tutayarekebisha, lakini kwa upande wetu sisi tulicheza vizuri na mpango kazi wetu tulihakikisha unatimia dakika za mwanzo tu.
Vile vile, mwandaaji wa sherehe hiyo ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza Ernest Kazimoto amesema ni namna gani sherehe hiyo imeweza kufanikiwa kupitia mchezo huo.
Kwa sababu kwanza ilibidi tupate mechi ambayo itakuwa ni ya continuous na ile mwaka wa kwanza, na mechi imefanikiwa na dakika 90 zote zimeisha. Kwa maana yake kwa asilimia kubwa nasema tumefanikiwa, japokuwa tu tumepata changamoto ya mashabiki hawajafika kama tulivyoweza kutarajia, lakini kimsingi kwa ile mechi kama mechi tumefanikiwa.
Nikiripoti katika uwanja huu wa Kigonzile, mimi ni mwanahabari wako Jackson Lwena wa UoI TV.
Shukran sana mwanamichezo wetu Jackson Luena kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Emmanuel Masuza.
Maisha yana mambo mengi sana, na katika hao maisha wanapatikana binadamu ambao wanaweza kusema kitu cha uongo watu wakadhani ni ukweli. Karibu mtazamaji wa UoI TV katika kipindi chako pendwa cha msamiati wa leo, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Na leo katika kipindi chako cha msamiati tutakuwa na msamiati ujulikanao kama gube. Gube ni hali ya kusema uongo kiasi ambacho kinawafanya watu wengine waamini kuwa ni kweli. Gube ni kusema uongo kiasi ambacho kinawafanya watu wengine waamini kuwa ni kweli. Leo tupo na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa ambao wao wataweza kututungia sentensi juu ya msamiati gube. Karibu sister.
Asante. Kwa jina naitwa Malenga Bukela, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Kutokana na msamiati wa leo ambao ni gube, ningependa kutunga sentensi ambayo inasema vijana walio wengi wanapenda kutumia gube sana katika maisha yao.
Kwa mtazamaji wa UoI TV, kwa upande wangu wa kulia nipo na mwanafunzi mwingine ambaye yeye pia ataweza kututungia sentensi juu ya msamiati gube.
Kwa majina anaitwa Musa Daniel, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Kulingana na msamiati wetu wa leo ambao ni gube, napenda kutunga sentensi hii. Nancy aliniambia maneno ya gube wiki iliyopita.
Asante mtazamaji wa UoI TV, tumeweza kukupata sentensi kutoka kwa wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, na mimi ningeweza kutamatisha kwa kutunga sentensi kama ifuatavyo. Wanasiasa wengi sana siku hizi wanapenda kutumia maneno ya gube. Ulikuwa nami mtangazaji wako Emmanuel Masuza wa UoI TV. UoI TV, tulonge kidigitali.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati gube. Mtazamaji, ni kusii usiwe gube. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuwa nasi na nikusii usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram, Telegram pamoja na Twitter @UoI Television. Ulikuwa nami Thomas Thomas.